Mwanasiasa na mfanyabiashara Mwenda Thuranira amekosoa pakubwa uongozi wake gavana wa kaunti hii akidai amelemewa kuleta mabadiliko ya kuwafaidi wakazi wa kaunti hii. Mwenda akisema serikali ya sasa haina tofauti na za hapo awali anazodai pia hazikutumia pesa za ugatuzi kwa njia ya kufaidi mwananchi.
Sikia barabara, hospitali ina dawa, wale wanafanya kazi hawalipwi, ili hali iko budget. Isiolo inapata pesa kama zile kaunti zingine. Ukiangalia kila mwaka wana collect almost 10 billion. Hiyo 10 billion inaenda wapi? Sababu kama hospitali hapa watchman, mtu wa kuosha hawezi lipwa mshahara, hiyo ni haki kweli? Na ukiangalia Auditor General amesema kuna 500 million imelipwa kwa marafiki wa gavana wetu hapa Isiolo, na ndio nauliza, hiyo si ndio ingekuja ijenge hospitali hapa ama ijenge shule ama barabara ama drainage? Sababu hapa kwa kanisa iko kukiflood hapa kote kunajaa maji, inamaanisha tuko na uongozi mbaya Isiolo.
Mwenda ambaye aliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Isiolo Kaskazini wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 amedai kuwa hazina ya NGCDF eneo hilo pia haijafanikisha maendeleo tosha.
DF kuna kazi inapaswa ifanye. Tumeona kama Ndindi Nyoro huko Kiharu huko Murang'a, umeona anajenga mashule ya ghorofa, unaona ile maendeleo inaenda huko, mashule iko na cabro, iko na tiles, iko na kila kitu, na ilhali hapa Isiolo tunapata budget, kwani inaenda wapi? DF imekuwa hapa for the last 20 years, devolution imekuwa 13 years, the northeastern region hakuna kitu inaonekana, hakuna maendeleo, hakuna institutions.
Ni kutokana na haya ambapo ametaka kuangaziwa jinsi pesa za umma zimekuwa zikitumika hapa jimboni.
Hivyo ndio naomba serikali hii audit, national audit ikifanywa ianze hapa hapa Isiolo, sababu wana Isiolo wamedhulumiwa ya kutosha, na vile umewasikia wakisema wamesema enough is enough, hawataki kudhulumiwa tena.
Kando na hayo, ameshutumu idara ya usalama akidai imelemewa kabisa kukabiliana na wezi wa mifugo.
Ng'ombe zetu zimeibiwa zote, zimeenda, hakuna mtu ako na ng'ombe. Hata watoto sasa mpaka wakanunue maziwa ama wakunywe ndufya. Sasa security kama ng'ombe by the time inatoka hapa inaenda all the way to zile milima huko, serikali haijui? Si serikali wako hata na satellite ya kuona hizo ng'ombe zikisonga? Kwa hivyo tafadhali, wana Isiolo wanataka huduma, wanataka uongozi bora, wanataka maendeleo. Wamechoka na fake promises kutoka viongozi wetu and nothing is happening. Mimi nilikuwa kuna wakati ilifika nikasema sitaki mambo ya siasa tena, lakini vile nimesikia kilio ya jamii yangu nikasema siwezi waangalia waumie ili hali niko na hiyo uwezo. Ndio nikakuja tusaidiane, tusonge mbele kama jamii.
Alisema haya wakati alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Kiwajani, hii ikiwa ni wadi ya Wabera, ambapo alihimiza waumini kuchukua kura na kuchagua viongozi bora ifikapo mwaka 2027.
Soko, ukiangalia soko pale ni matope tu, ukinyesha kuna fulani. Soko yetu imejengwa for 15 years, haujawahi jaa. Hapa kuna huu gavana wa Meru ameingia mgeni Mutuma, amejenga soko mpya Kangeta kubwa kuliko ile Isiolo within less than one year, na yetu imechukua miaka ngapi? 15 years. Mnaona pale naenda, amejenga soko ingine Maua karibu ishe kubwa kuliko ile Isiolo. Kwani Isiolo tulikosea nani? Na hii yote ni sababu ya uongozi mbaya, ufisadi na wizi, wizi wa hadharani. Kwa hivyo ningependa kuomba nyote wale hawana kura, mchukue kura zenu, kuwe tayari mchague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Najua wengi watakuja hapa, na ikifika mahali tumeanza kuuza kura zetu, unajua mtu atakuwa anakuangalia, anaona kura, haoni binadamu nyuma ya hiyo kura, ndio? Ndio maana watu wetu wanakosa school fees, watoto wanakaa nyumbani, umaskini unakita, kunanyesha, kuna fulani hapa kwetu na mambo kama hiyo. Inapo Mungu awabariki, na tafadhali mchukue kura, sawa? Ndio. Gen Z mpo? Gen Z mpo?
Kura mchukue, mko tayari? Sasa chukueni kura, ndio ikifika wakati zisikose kutosha tena.
Waumini waliojiunga naye baada ya ibada wakiahidi kumuunga mkono kuwa mbunge, wakisema wameona kazi ya kusaidia jamii ambayo amekuwa akiifanya.
Jina naitwa Esther. Siku ya leo niko na furaha sana kukuwa na mheshimiwa karibu na sisi kama sisi wamama. Tukiwa na mheshimiwa hapa, tukimpea kura, nina imani mheshimiwa atatufanyia kila kitu. Nina imani kila kitu itatendeka tukipea mheshimiwa kura, akipata kura. Ndio maana saa hii
Sema last time tulimpatia 100% na hiyo.
kwa sisi wote akiwa katika hii kanisa yetu siku ya leo, ndio tunaomba kama watu wa Kiwanjani tumpee kura vizuri, ndio aweze kututengenezea kila kitu. Tulimpea 100%, hata kama alishindwa, alishindwa na kitu kidogo. Tuna imani saa hii mheshimiwa atakuwa the highest kwa kura zetu katika hii wa Isiolo North. Tutamsupport hata kwa mama mboga wote, kama mimi ni mama mboga na wengine hapa na wengine, tunaomba support ya mama. Kama kwa masoko huko, tukiwa kwa soko huko sisi tuko na shida sana, tunafinyiliwa huko, kanjo inakuja huku, kila kitu inakuja huku ni pesa, lakini tukiwa na mheshimiwa tunajua ata tusupport kwa kila kitu tunayehitaji. Ombi langu ni kwamba tuombee huyu mheshimiwa wetu apate kura vizuri, ndiye aweze kutuinua, watoto wetu wasome vizuri. Kuna wale watoto ambao hawajiwezi, sio leo ama kesho, tangu huyu mheshimiwa aanze project zake, alianza kuhudumia wale watoto ambao hawana uwezo wa kujisaidia. Kwa sasa najua mheshimiwa akipata kura, imagine mheshimiwa anasaidia saa hii hana uwezo, na saa ile ataingia kwa kiti apate kura, atasaidia aje?
Jina naitwa Francis Mwirigi wa Kiwanjani Catholic Mission. Tunashukuru kutembelewa na Mheshimiwa Mwenda Thuranira ambaye ni mheshimiwa wetu tunapenda, na tunataka mwaka wa election ikifika tumpatie kura aweze kutusaidia kwa jinsi ameona tuko kwa shida sisi. Maji yote ile inatoka juu huko inaingiaga kwetu, barabara ni shida, hakuna maendeleo tumewahi ona, na tunataka akiingia tu aanze kutupatia usaidizi ambaye inawezekana. Hapa Kiwanjani amesaidia watoto, amesaidia wazee na tunashukuru. Na mpaka sasa tuko na yeye na tunamwombea Mungu aendelee kumubariki. Sisi kulingana na jinsi tulianza hii mission, hatujawahi kupata usaidizi kwa mheshimiwa yeyote. Huu ndio wa kwanza na tunataka aendelee kutuangalia. Barabara ya nyuma na ya mbele, tuko na barabara kama ine. Tuliahidiwa itatolewa na trakta, haijawahi tolewa. Kama vile mnajua compound iko na barabara ine, ni moja peke yake ambaye inaonekana ni mzuri. Barabara mbili ya kona hii na chini huko ni raga ambaye haipitiki. Inatakikana tungekuwa na trakta itoe hiyo njia ili kanisa compound iwe inapitika, sababu wewe zunguka hii compound usiku. Otherwise tunamuombea aendelee kutusaidia. Na basari tunataka, hatujawahi ona basari sisi, ilipotea basari, hatujawahi watoto wetu wasaidiki hata dakika moja. Tunaomba kama itawezekana tuangaliwe mwaka ujao, sababu sisi watoto sioni kama hata wataenda shule wengine, na mpaka sasa tunatakana tuwe tunaangaliwa. Kiwanjani iko chini sana.
Naitwa Joseph Gashiata. Hiyo hospitali wakati ilianza tuliandikwa watu wawili, mama ya kuosha na mimi nikiwa sonja.
Kutoka hiyo wakati ya miaka 3 na nusu nimeserve hiyo serikali, sijapata kitu. Nikiambiwa niende kwa hiyo ofisi majina, nikienda hakuna majina. Kila siku naambiangwa kesho, leo mpaka leo, nyumba ni ya kukomboa. Watoto wako hapa nyumbani, wameshindwa kwenda shule. Sasa mheshimiwa, naomba tu ukienda ama hata saa hii ukienda kwa hiyo ofisi uangalie hiyo majina ni aje, kwa nini haingii? Juu hii naona hiyo serikali ni waizi wametumia mbaya. Mungu, tunaomba tu hata hiyo kura tutakusaidia. Mungu akusaidie uingie. Unaona hii shida tumekula ni mingi. Vitu mingi kwa hiyo hospitali hakuna dawa, watu wanaumia tu. Hii ya kiwanja hapo. Dawa zina daktari ndio anashughulikanga kuenda kuomba tu. Sasa anachunguzwa hiyo miaka 3 yote hatujapata mshahara yetu. Bibi yangu ndio.
Majina naitwa Rael Kaniru. Bwana wangu ndio huyu anaitwa Joseph Gasiata, aliajiriwa kwa hospitali ya Kiwanjani Dispensary 2022. Kutoka hiyo wakati hajawahi pata hata shilingi moja, hajawahi lipwa. Mimi nilibeba mzigo wote kutoka ya chakula ya watoto kusoma. Nikienda kwa kaunti sijulikani, hakuna hata mwenye ananishughulikia, hakuna hata mwenye napata mpaka wakati huu. Mashinda ni mingi kwa sababu mnajua mzee akipata kazi na akose kitu ya kuleta nyumbani, hiyo amani haitapatikana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.